Kwani nilipata miguu ya kazi gani?
Eh?
He. Wewe Sandra. Sandra.
Kwa kuwa ulikuja na uko hapa, na lengo hasa la wewe kuja hapa ni kwa sababu ya masomo.
Kuna mali nilikuwa nataka tuende leo, si kama utaweza.
Ala, mbona nishinde na miguu ninazo?
Dadangu, mimi nimechoka. Sandra anajaribu kumwongelesha hasikii. Sijui nini mbaya na Sandra.
Sasa na wewe nisikize. Hunijui na wala hutanijua, na usinitishie, mimi ndo Sandra.
Wewe kaka. Kaka mtu fanya haraka.
War ila sura anasema juzi anaambia mimi anatafuta msichana mrembo.
Mke wangu, unamaanisha nini?
Namaanisha kwa Sandra amebadilika sana.
Kama ni kustei tutatei, na kama ni bangi pia kuvuta tutavuta.
Hebu Mohan chapie fomu ya leo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. War ila wasa anatoka bara juzi. Ashajua taarifa maana chako vipi?
Ah, kumbe pia mshamba. Ah.
Mimi abana kuwa mshamba. Mimi anaitwa Moha. By the way anataka ambia wewe kitu.
Ehe, nilijua tu huwezi kosa cha kuniambia. Hebu niambie.
Ako rafiki yangu mwingine anaitwa Chris. Sasa yeye alikuwa anataka onana na wewe. Sasa mimi alikuwa anapanga siku, sijui kama anataka onana na wewe yeye.
Oh. Si mbaya, acha tupange siku, maybe weekend tutamit na yeye.
Sasa abana kwa shida mamusa anakuwa yako.
Sawa, poa. Acha mimi niende hivi, kisha nitarudi baadaye.
Sasa abana kwa shida ruhusa.
Haya, poa.
Sandra, naomba nikuongeleshe.
Kama ni la maana nitakusikiza. Endelea.
Dadangu, nimekuwa nikisikia kwamba umekuwa kichwa ngumu na usikii. Wewe ni mdogo wangu Sandra, na siwezi kuangalia ukiangamia wakati mimi niko tu. Sandra, kuwa mvumilivu kwa maisha yako. Angalia maisha yako ya baadaye Sandra. Nisikize yale ambayo unaambiwa na wakubwa wako dadangu.
Umaliza?
Ndio nimemaliza dadangu.
Na mimi pia nisikilize. Maisha yangu ni yangu, uamuzi wangu ni wangu. Kwa hivyo sikutaji na mawaidha yako. Just save your words.
Sandra. Sandra. Sandra, nilikuwa nakupa ushauri tu Sandra dadangu.
Lakini sawa, haina shida. Lakini kumbuka asiyesikia la mkuu huvunjika guu, Sandra.
Unajua mimi nakushangaa. Yaani hapa ni tukaa ambaye tuko wanaume wawili.
Naanza kushangaa.
Ngoja sasa ile jagi hapa kwa meza linafanya nini? Unashindwa kuondoa tu kuweka sehemu yake.
Mimi. Ambia jagi yenyewe jipeleke mahali nafaa.
Leo hutakuja acha kabisa. Alafu nasikia kuwa juzi ulionekana mahali ukinywa tembo, ukivuta masigara na hao rafiki zako wasiojua kitu. Hivi ulianza lini hii tabia lakini?
Aliyekwambia hivyo nenda ukamuulize ni
Yaani unanitamkia maneno kama hayo mimi? Ha? Nimeanza kuambea sasa hivi.
wewe.
Naomba uchunge ulimi wako. Na ujue kwamba unaongea na kakako mkubwa. Utakuja badilika lini lakini wewe? Ha? Mbona sikuelewi siku hizi? Na unataka nini haswa?
Wataka kujua ninachokitaka. Kile nataka ni wewe ndio uko nje, tafuta mrembo ukaoe, manake mimi nimechoka kufanya kazi za hii nyumba. Na mengi ya kushughulikia.
Maneno gani unaniambia? Hebu nyamaza.
Nikinyamaza tena ataongea.
Huu una shida gani lakini?
Sijui.
Una bahati ningekubararua vibaya sana.
Ai.
Lakini ni venye tu naheshimu baba na mama. Lakini wewe ningekuwa nimekupoteza kitambo sana wewe. Angalia, usipoacha hayo maneno yako, litakalokupata sasa usinihusishe. Litakalokupata usinihusishe kabisa. Si unajifanya wewe sasa hivi mtu wa mjini, si ndio? Endelea. Nimekwambia endelea.
Jivesti chake hicho.
DJ leta wakoroge kisimu ya Jabos. Silas kuna vitu zijai tuacha God Rock na mafans madem na shada KRG na DL makuta waka DJ leta wakoroge kisimu ya Jabos. Niwetie mtu next mwenye tawabamba KRG wanamwita motangari Kanida ajawaiye kung'ang'ania wengi wao anawatengenezanga njia Zamba zamba ana wanyandusa nyandusa anawanyandusa nyandusa.
Ni debe, mimi wako baby. Ni Friday tena sema payday. Kibatman kemba wako lady. Madam smoke tunazita ode. Dingalingaling, full bella ring. The girl them a fight for meeting. Meeting, me a give them teaching. The bad girl them a went for this thing. Buyaka buyaka, hedi wangu mnoma. Buyaka buyaka, I'm a suicide bomber. Buyaka buyaka, zimeshika vinoma. Buyaka buyaka, bad man leta later.
Niwetie mtu next mwenye tawabamba Shelkid wanamwita motangaria Kanida ajawaiye kung'ang'ania wengi wao anawatengenezanga njia Zamba zamba ana wanyandusa nyandusa anawanyandusa nyandusa.
Wategere, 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 tegere, tegere, wategere, mira kuweni tegere. Oh, kiwango to teri teri, tuta pungia becheri. Kama kwa peri manda chunkum, kana mama kwa utei chunkum, nikuseti nyandue adidukum. We na inati, oh yeah, yo ni inati, oh yeah, we na inati, oh yeah, inati inati.
Silas kuna vitu zijai tuacha God Rock na mafans madem na shada KRG na DL makuta waka DJ leta wakoroge kisimu ya Jabos. Niwetie mtu next mwenye tawabamba Masilva wanamwita motangaria Kanida ajawaiye kung'ang'ania wengi wao anawatengenezanga njia Zamba zamba ana wanyandusa nyandusa anawanyandusa nyandusa.
Leo ni siku na ni day ya kutwanga, badala tu unasema tu na sifude bwana najua kucheka akitaka boy shell ana rauka juu custom za kachacha nikuperi baka kama gera gepao paukwa ai paukwa ai au mademu wasimame ama wainame, au mangeso wasimame ama wainame, na basi wainame, basi wainame, basi wainame, basi wainame.
Sanduko ni kimbito sikingale, masiva najitambua kwa ordinare, kiumbanga makushota mamboko, na kangoko na kasesa kama koko, niaje niaje ni champe wa makale, si unajua mimi nataka tukinare, ni wawasha ina mtakubale, zeki ngena anawasha tukingale, na daibong ifom nishasare.
Leo ni siku na nide ya kutanga, badala tu unasema tu down. Na sifu dem mwana najua kutaka akitok boy shell ana mbao rauka juu kasim za kachanga nikuperi baka kama gerage fao paukwa ai paukwa ai ama dem wasimame ama wainame ama ngeusi wasimame ama wainame na basi wainame basi wainame basi wainame basi wainame.
Piga flash na kuna vile nitaongeza shash buda basi na kuna vile nasaka bash sota cash na kuna vile nasaka cash nina shaba na kuna vile napina gono adaipaka ona vile nangoa usogo msupa flash na zuza tuachie ngongo nina njugu ndula ndula kwa manyoto ni undugu mayex unatema ngono pesa tas sherehe usingizi wa pono mboko fast mroro nataka pono.
Leo ni siku na nide ya kuchanga, badala tu unasema tu down. Na sifu dem mwana najua kuteka akitok boy shell ana mbao rauka juu kasim za kachanga nikuperi baka kama gerage fao paukwa ai paukwa ai ama dem wasimame ama wainame ama ngeusi wasimame ama wainame na basi wainame basi wainame.
DJ Lighter.
Party after party, party after party, after party after party.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya pum pum. Ya Slay Queen. Leo niko fly cat ingo ingo. Kuruka ingo ingo.
Vipi bwana Victor, ujambo?
Ah, sijambo sana bwana Ali. Habari ya siku nyingi.
Ah, ni mzuri sana. Vipi mkeo wa jambo?
Ah, mke wangu hajambo, hana neno. Ila siku hizi sikuoni ukiwa na furaha, kwani kuna tatizo?
Kusema ukweli bwana Victor, tangu nimlete dadangu kutoka mjini nani mashambani, hali yangu imekuwa ngumu sana kabisa, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kunywa tembo.
Ndiyo. Mhm.
Licha ya kunywa tembo, anarudi nyumbani usiku. Licha ya hivyo, haniheshimu hata kidogo.
Unaoyasema nami pia nayahisi, sababu pia mimi nina shemeji yangu pale nyumbani amekuwa kichwa ngumu, hasikii, hata sijui nifanye nini.
Hii imekuwa tabu sana. Basi licha ya hivyo, juzi aniambia eti nitafute mke nioe kwa sababu yeye amechokana na kazi za nyumbani.
Ndiyo,
Ni haki kweli namna hii?
imezidi,
Ha? Na hakuishia hapo tu. Anasema nifanye bidii nipate watoto ili ya kwamba nipeleke watoto wangu shule, lakini yeye na shule ni kama samaki na nchi kavu.
imezidi sana.
Sikuzidi tu. Mimi mtoto naona nitakuja muua.
Ati
Nitamuua.
haina haja umfanye hivyo, haina haja uue. Wewe tafuta mke, oa, jipatie furaha. Hiyo ndio suluhisho.
Eh bwana, na sijawahi fikiria kitu kama hicho.
Eh?
Sasa bwana Victor, mimi itabidi niwe mvumilivu kwa sababu hasira ni hasara, na vile vile mvumilivu hula mbivu.
Ndiyo kweli, ndiyo kabisa. Sa alafu usisahau kwamba kuna mkono wa sheria, ukiua utajikuta kwa matatizo.
Naam, hapo sasa, hapo sasa.
Sasa mimi nilikuwa na shughuli zangu hivi na ngoja na mke wangu nifike, alafu wewe tutaonana, lakini usisahau eh?
Naam, sawa, haina shida, mimi nitafuata ushauri wako vilivyo.
Ndio.
Kabisa.
Sawa sawa.
Haya, wakati mwema ndugu yangu.
Ah, nawe pia eh?
Salimie mkeo.
Nitamsalimia.
Sawa sawa.
Ah, Moha, mambo?
Poa sana. Hata ni vizuri anaonana na nyinyi.
Ah.
Sasa alikuwa anakuja, anatoka huko sasa anakuja, alikuwa anakuja huko kwako.
Oh, nimetoka kiasi basi nitarudi.
Basi kabla sijasahau, anakumbuka ile siku alikuwa anaambia kuhusiana na rafiki yangu Bridget, huwa anaitwa Chris.
Aha.
Chris ya huwa anaitwa Bridget.
Ah, nice to meet you.
Nice to meet you too, Chris. Okay, Moha, huyu ni Sandra. Sandra, Moha.
Nzuri sana kujuana na
Mambo vipi? Uko poa?
nashukuru.
Sawa. Sijui kama nitapata nafasi japo kidogo kama dakika 3 ama 2 ili nipate kuzungumza nawe.
Okay, sawa. Tunaongea hapa.
Kusema la ukweli, mimi nilipata sifa zako kutoka kwa nani? Kwa Moha. Ushone? Na jinsi alivyonisifia, mimi mwenyewe hata nilipendezwa naye kusema la ukweli. Umeona?
Mhm.
Sasa basi, sijui kama naweza kupata namba yako ili tukazidi kuongea mengi, kwa sababu najiona hata nishapagana na wewe mrembo.
Okay, as you say, Chris.
Asante.
Okay, poa.
Hapo.
Sandra na Moha. Jamaliza?
Sijamaliza kitambo, alikuwa anafikiria nyinyi.
Sawa, wacha Moha, acha sisi tufike hivi, nitarudi nyumbani baadaye.
Basi sisi anasalimia nini, anaenda kuongea siku nyingine.
Okay, sawa.
Hapo.
Moha, poa.
You got me falling in love. You got me falling in love. Oh.
Ah, sweetheart.
Yes.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Poa.
Hizo wanawiri kweli yani.
Lazima.
Alafu umependeza kusema la ukweli.
Asante.
Alafu isitoshe nafurahi kukutana na wewe. Kwa ajili gani?
Mhm.
Yaani toka nikupate wewe la azizi wangu. Kusema kweli nimebadilika sana yani.
Kivipi?
Kusema la ukweli yani nimetokea yani kutojifahamu. Kwa ajili gani wajua? Usiku nikilala yani fikra zangu zote na kufikiria wewe, hata kula sili vizuri kama zile zamani. Yaani fikra zangu zote na kufikiria wewe la azizi wangu.
Sweetheart, nakupenda, lakini mimi nala na nalala. Ah.
Vizuri pia ili uzidi kunawiri.
Sawa.
Alafu isitoshe nataka nitupendane, hata ikiwezekana pia tulishamiri letu penzi, ili ikiwezekana nikuoe pia unizalie na watoto. Ama wewe uonaje?
Okay, nakubaliana nawe. Wataka watu
Watoto wanne tutakuwa wamenitosha la azizi wangu.
Wanne tu?
Wanne tu.
Hao tu?
Hao tu.
Okay, sawa.
Uwe wangu nami niwe wako mpenzi wangu.
Okay, I love you, sweetheart.
I love you too baby. Sasa wasemaje? Je, sasa tukatoka kidogo tukazunguka zunguka.
Sawa.
Hapo asante basi.
Wah, karibu sana. Hapa ndo nyumbani, kichochoro lakini utazoea tu. Wah, karibu kipenzi. Sikia. Hapa ndo nyumbani eh? Haya mazingira nafikiri unayaona yalivyo. Kwa hivyo natumai utapazoea. Hapa ndo penyewe na huko ndo kwa usafi yani. Au sio? Sasa.
Asante.
Karibu, karibu.
Yes, karibu.
Hodi hodi. Ah, dadangu Bridget. Nakuletea mgeni.
Jambo.
Karibu Khadija. Tafadhali naomba ukae. Ah. Bridget.
Naam.
Mkaribishe wifi yako basi nyumbani.
Wala kaka. Ushamkaribisha sasa mimi ni nani nikatae?
Hapo sasa.
Karibu wifi. Asante wifi.
Wah. Khadija.
Naam.
Nakuomba feel free. Hapa ni nyumbani. Huyu ni dadangu Bridget. Kwa hiyo jisikie huru. Naomba kidogo kaa kidogo, acha niende kakuchukulie kinywaji kidogo.
Kaka. Hivi naona una deal na Black Beauty. Ngoja nami nikupiku na cheupe.
Wewe mbona unakosa adabu hata mbele ya mgeni bwana? Ha? Hebu ondoka hapo.
Nimesema tu.
Ah, ondoka. Hebu sururua huko.
Nimeenda.
Ai? Sijali, utamzoea tu wifi yako. Matata kama nini? Usiboeke sawa? Wacha tukuletee kinywaji.
Mwambie.
Poa poa shemeji yangu vipi?
Ah, jambo. Umepotea sana toka uje kutembelea, yani toka siku ile tukapatana ya mwisho.
Wajua nilipata kazi mtaani.
Ndio.
Sasa saizi unajikeep busy, saa ingine niko kazini, niko wapi?
Inamaanisha hii kazi kwa vijana hii.
Kazi kwa vijana.
Kazi hapo serikali imesaidia sana wajua.
Sana yani. Mimi yani maisha kwa shaanza kunilemea yani.
Ah. Vipi, hamjambo ndugu zangu?
Hatujambo.
Hatujambo.
Ndio.
Mzima?
Ah, nashukuru Mungu jinanyi tu.
Ah, si tuko wazima, hatujui wewe.
Si tuko poa.
Ah, mimi nami niko salama salmini kabisa.
Ndio.
Kaka, hongera sana.
Eh bwana.
Umefanya jambo la busara sana. Nasikia sasa umepata mke.
Eh bwana.
Jambo la kimbolea hilo kakangu. Shikilia hapo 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 sawa?
Asante sana Kevin.
Hongera tena.
Asante sana Kevin.
Asante.
Unamaanisha umepata mke?
Eh bwana.
Wacha nikwambie, mke ni furaha kwa familia.
Naam.
Na nina uhakika utakuja furahia.
Eh bwana.
Ndio. Hongera sana, hongera sana.
Asanteni sana ndugu zanguni. Nimeshukuru sana kwa maneno yenu ya busara.
Sawa.
Poa.
Alafu ukifika nyumbani usisahau kumsalimia shemeji.
Eh.
Usisahau kumsalimia shemeji. Fikisha salamu zangu kwa shemeji.
Unasisitiza sana salamu wewe.
Sasa shemeji. Hapo unajua mwanionea.
Ngoja kwanza. Oh, mbona tia wasiwasi hivi salamu salamu za msisitizo hizi? Eh?
Mimi kufikisha tu salamu, eh?
Na usijali, ni kijana huyu bado eh.
Okay.
Kufikisha tu salamu. Au usinichukulie vibaya mimi, sawa?
Eh. Hapo hamna noma, hamna noma.
Sawa.
Poa.
Sasa shemeji yangu kapata mke huyu.
Ndio. Amefanya jambo la busara.
Sana sana.
Sijui wewe ngoja nini mpaka ngoja firimbi wewe.
Sio firimbi.
Eh.
Unajua sasa vitu taratibu taratibu mpaka tuhakikishe tushamaliza ile la Sandra ndo baadaye tuende lingine, ushaona?
Chunga usije ukamea kigutu kama ile jogoo. Ngoja tu.
Siezi. Unaona ile la Sandra tushalimaliza tu.
Haya. Ndio.
Mimi tayari.
Ah, mambo ya Sandra tumeshamaliza.
Eh?
Karibuni tu atakuwa tushakamilisha.
Na basi tukishalimaliza hiyo karibuni naosema tukishaimaliza tu. Mimi nao juu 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 kwa juu.
Venye dada yako anang'ang'ana, na mimi najua hii mambo tutamaliza tu.
Sawa.
Wewe pia usijisahau sana eh.
Eh?
Usijisahau sana.
Siezi. Usione kidevu kimetoka tulimezeeka bado nimo.
Sawa.
Bado nimo shemeji.
Kucheza na watoto wenyewe tu sasa hivi eh.
Shemeji sasa.
Ah.
Wacha tumalizie hapo hapo shemeji.
Sawa, haina shida.
Sawa, wacha basi.
Na mimi pia nika.
Okay, sawa sawa.
Sasa wewe fanya hivi.
Ndio.
Wewe ukifika nyumbani msalimie dadangu.
Ah, sawa sawa.
Sawa pamoja.
Na wewe pia zingatia na wewe, sawa eh?
Ah, sawa.
Okay, poa.
Hapo hapo pamoja.
Sawa sawa.
Haya.
Ah, Wifi, kumbe uko hapa. Nilikuwa nakutafuta.
Aha, niambie.
Poa. Bridget,
Naam wifi.
naomba unisikize kwa makini. Siku hizi kuna vijana wengi wanaangamia kwa sababu ya kutokusikia na kutii kile ambacho wanaambiwa na wakubwa wao. Wewe ni msichana mdogo na mrembo, na kuomba uangalie maisha yako. Achana na njia zote mbaya zitakupotosha, na kusikiliza kila kitu ambacho kaka yako anakwambia, na utaona matunda yake baadaye.
Hivi wifi, haya ndio maneno ulikuwa unataka kuniambia? Yaani ningejua ningeenda zangu. Sasa fanya hivi, nisikilize, tena nisikilize kwa makini pia wewe. Maisha ni ya kwangu, si ya kwako. Kwa hivyo jipe shughuli, sawa?
Bridget, Bridget, na uchunge usije ukajutia baadaye.
Bridget, wakumbuka last weekend kulikuwaje?
Kumbuka.
Ulienjoy lakini? Wow, mimi pia nilienjoy sana sana. Sitawahi sahau hiyo siku lakini.
Una nini wewe?
Sijui nina nini? Yaani natapika na uchovu hata sijielewi.
He, isi kama una mimba mwenzangu.
Ati nini? Yaani wewe ushakuwa daktari mpaka wajua dalili za mimba. Lakini inaweza kuwa ni ukweli. Manake sijapata periods zangu for the last 2 months.
Bridget, una mimba?